Naam, karibu kwenye studio zetu za YAHUSU. Langu jina PRESENTER BARASA, nimetembelewa na mgeni wangu hapa siku ya leo. Ataweza kutueleza kwa majina.
Hamjambo, kwa majina naitwa Tesha Olivia. Ningependa kushukuru mwenzangu hapa PRESENTER BARASA kwa kunipatia wakati huu ili tuweze kuongea mambo tofauti tofauti. Asante.
Karibu. Kwa hivyo watazamaji na wasikilizaji, siku ya leo tunaenda kuongelea maswala nyeti, maswala tata yanayomkumba mwanafunzi pale shuleni. Kwa hivyo tutaanza na maswala yanayo maisha ya mwanafunzi pale shuleni. Mwenzangu Teshi, utaweza kuelezea?
Asante. Jambo la kwanza ambalo ningependa wasikilizaji na ambao wananitazama wapende kujua, maisha ya mwanafunzi yanaanza wakati ambapo amejiunga na chuo chochote ambacho kinaenda kumpatia masomo yoyote. So ningependa kusema kuongelea kuhusu maisha ya mwanafunzi pale shuleni. Maisha hubadilika, mandhari hubadilika. Akiwa pale shuleni na nyumbani, mandhari ni tofauti. Ukiwa pale nyumbani unatikiwa kama wazazi wako wanakuchukulia kama mtoto wao. Ukifika hapa shuleni pia uko na majukumu ambao unastahili kujitegemea wewe mwenyewe, uwe ni wewe unajiongoza.
Naam.
So lazima kama mwanafunzi utie bidii hapa shuleni, mambo ambayo unayofanya ujue pia yako na changamoto zake ambayo unafanya hapa, mwishowe yako na madhara yake.
Naam.
So ningependa kama mwanafunzi kama wa chuo kikuu, fanya bidii hapa shuleni ili hata ahadi, kuna ahadi ambazo uliahidi wazazi wako kuambia mama, nikienda pale shuleni nitasoma kwa bidii, alafu nikitoka hapo nitakufanyia jambo hili. Alafu ujue kitu kingine unastahili kujua kwamba hakuna siku ambao utaamka kama asubuhi upate ati haya ni majumba, hakuna kitu ambacho umefanya, utaki masomo, utaki kazi, utapata mambo haya vipi?
Naam.
So ni vyema kila siku ujue unatengeneza historia yako ambayo ukisimama kwa watu utaambia nilikuwa nafanya hivi ndiposa nikapata hivi, si ndio?
Naam. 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 Naam.
Haya, asante.
Ameweza kueleza jambo hilo vizuri sana, na ningependa kuwaeleza kuwa pia wanafunzi, jua jambo linaloanza vyema hukamilika vyema, na Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi.
Ndio.
Kwa hivyo anza sasa, na kama si sasa ni sasa hivi.
Naam. Ni sasa hivi.
Tia bidii masomoni mwako, muweke Mungu mbele, shika vitabu vyako, hakikisha mambo ambayo unayafanya yanakamilika, usiwaaibishe wazazi.
Ndio. Ndio.
Jambo la pili tunaloenda kulizungumzia ni changamoto zinazomkumba mwanafunzi hapa shuleni.
Ndio.
Mwenzangu, kabla sijakupa fursa hii, ningependa kuzungumzia kidogo tu kuhusu changamoto ambazo mimi mwenyewe nimeziona.
Aha. Ndio.
Labda nimekuwa mwanafunzi miaka iliyopita pale, najua wengi wanadhani mimi ni mwanafunzi. Hapana, pale nyuma nimekuwa pale shuleni na nimeona changamoto ambazo wanafunzi wameweza kupitia. Changamoto ya kwanza ambayo nilikuwa napitia mimi ni changamoto ya chakula. Mwenzangu, nakuambia si virahisi jinsi ambavyo wazazi wanatarajia hivyo. Mzazi unampigia simu leo, anakuambia tafadhali subiri wiki moja likiisha nitakutumia pesa.
Ndio.
Nashangaa mwenzangu, waweza kupostpone njaa, useme sasa itakuja wiki lijalo, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo inakukuta unatembelea wenzako. Kuna mwingine hata utamtembelea kwenye jumba lake upate kuwa anapika, ameweka maji pale ya kupika ugali. Mwisho atakapokuona unaingia, kwa sababu amekuzoea wewe ni wakuja kula pale, atafunika maji hayo na aseme ni ya kuoga. Mambo kama haya, changamoto ni mingi.
Ndio.
Mwenzangu, najua unazo mingi zaidi ambazo unaweza kutueleza.
Ndio. Ningependa kusema kwamba kila kitu ambacho kina manufaa lazima kiwe na changamoto.
Naam,
Changamoto ni chungu nzima huku shuleni.
ndio.
Pia wanafunzi utapata ya kwamba pale shuleni pia hapo hiyo mambo umeongea pamoja na hela.
Naam,
Pia kuna wengine ambapo wakati ambapo wanakosa hela, utapata wanajiunga na vitu ambavyo havisaidii.
naam,
Wanafikiria kwamba wakifanya mambo hayo wataweza kupata hela.
naam,
Kwa mfano, wasichana wengine utapata wengine wanajiingiza katika harakati za anasa.
naam,
Pia unastahili kujua kuna vitu ambavyo vitafuata ukifanya hizi anasa.
naam,
Kitu ya kwanza ni magonjwa, wengine watapelekwa na watoto pale nyumbani.
naam, naam,
Unapata mzazi, unapata uko na mjukuu, mtoto wako ulimpeleka shuleni akasome.
naam,
Unafikiria yeye ni mwanafunzi, lakini baadaye unapata ni mzazi.
naam,
So ni vizuri, ningependa ukipata na changamoto, kitu cha kwanza ningependa kuhimiza wanafunzi, ukipata na changamoto usife moyo.
naam,
Changamoto ziko chungu mzima. So kitu ya kwanza usife moyo.
naam,
Changamoto ikikuja, Know how to deal with it.
Naam.
Pia ni vyema kuongea na wazazi wako, unawaeleza. Pia marafiki ni vizuri kuongea na wao, unashare, unawaambia mwenzangu napitia hili na lile, mtaweza kusaidiana.
Naam.
Lakini wakati ambapo utanyamaza, wengine utapata wanapata magonjwa, wanafikiria sana, wengine wanafikiria hadi kujitoa uhai.
Naam. Naam.
Ningependa kuwaambia wanafunzi wenzangu, ni vyema changamoto ambazo unapata zisikufanye kama changamoto ni kama ni hela, useme mimi ni maskini.
Naam.
Ufahamu ya kwanza, ukitoka pale nyumbani, kama nyumbani wengine tumetoka katika maeneo mbalimbali, maybe kuna umaskini pale nyumbani, ukaambia mzazi, nikienda pale shule nitasoma, nimalize hili
Mbalimbali ndio. Niweze kufanya hilo.
na hili na lile, kwanza nitoe umaskini.
Naam.
Usisahau, ukifa moyo umaskini utaendelea.
Naam.
Kama wazazi pia unastahili kufahamu ya kwamba wanakutegemea wewe, jua ni tegemeo. Na pia kitu ya kwanza kitu kingine ningependa kuwaambia kwanza, kama mwanafunzi usife moyo. Kwanza ujue kitu ya kwanza unastahili kufahamu, kuna watu wanakutegemea. Kuna wengine wanasema ningependa kuwa na maisha kama ya mwenzangu, na wewe uko hapo unasema mimi ni bure, wewe si bure. Kuna watu wanatamani ningependa kama waseme ningependa kuwa kama Barasa, na uko hapo Barasa unasema mimi ningependa, sijui maisha yangu ni bure, ningependa kufa.
Naam. Sijielewi. Naam.
Unakufa nini na kuna watu wanatamani maisha yako? So ni vizuri kama mwanafunzi, lengo lako hapa ni kusoma.
Naam.
Usife moyo, kila kitu. Najua siku moja utasimama uambie kama ni wenzako ama wafanyikazi, waambie nimetoka mbali, unaelezea hizo changamoto ambazo unapitia zitakuwa historia.
Naam. Naam.
So ni vyema uendelee kujitia nguvu, uendelee kusoma. Asante.
Asante sana mwenzangu, ameweza kueleza maneno hayo kwa njia iliyo nzuri sana na njia ambayo wengi natumai mmeweza kuyaelewa. Kwa hivyo kabla hatujamaliza, ningependa kuwatia moyo wenzangu, wale ambao mnasoma, wale ambao karibu wanajiunga na vyuo vikuu, tafadhali ukija shuleni tia bidii.
Ndio. Ndio.
Changamoto zikija zinamjia mwanadamu, si mnyama, si mti.
Ndio.
Kwa hivyo changamoto lazima ziwepo kila mahali.
Ndio.
Jambo ambalo unastahili tu kulifanya ni kuweza kujua njia za kukumbana na hizo changamoto. Ni njia zipi zitakusaidia uweze kukumbana nazo na uweze kuzishinda.
Ndio.
Kwa hivyo kwenye studio zetu leo hatuna mengi, tungependa kuwakaribisha tena. Tutakuwa na show nyingine, tutamkaribisha mwenzetu Tesh ambaye ni mtangazaji mwenzangu, ameweza kufanya kazi nzuri.
Ndio, asante.
Karibu sana, na ukisikia yamekuhusu yaseme, ukishayasema tutayafikisha. Asante.